Njema kabisa kwa mja mwenye akili timamu, kwanza kutafakari pale anapopewa nafasi ya kufanya kilicho bora na nchi yake. Pili, anaposukuma agenda kwa ajili ya manufaa ya nchi yake. Tatu, anapotamani kuona wachezaji wanafikia level za wachezaji wengine kwenye himaya ya kidunia kabisa. Na leo hii niungane na wenzangu ambao wametangulia kusema kwamba kesho ni siku adhimu ya kuonyesha upendo wetu kama Watanzania, kuonyesha ari ile hamasa na ukubwa wa Taifa Stars kwa namna ambavyo inaweza kukusanya wachezaji wote wa vilabu 20 na vingine hata daraja la kwanza muda mwingine. Kwa hiyo hii ndio sehemu pekee ambayo sisi inatusukuma kuweza kuzungumza yaliyo bora. Na uzuri mechi hii imekuwa ni kwa kiingilio cha chini kabisa, kiingilio cha shilingi 3,000 mzunguko, shilingi 10,000 VIP B na C, na VIP A ni shilingi 20,000. Hii ni kuwapa hamasa, kuwapa ari wa Tanzania kuja kwenye mchezo huo, tufanye kile kilicho bora. Na ndio maana halisi ya Utanzania. Utajivunia nini mwanamichezo? Yaani utatamba vipi? Achana na utimu hizi, hebu tuje kama Watanzania, tuje tuishangilie, tuipe hamasa, tuipe hadhi timu yetu. Hata wachezaji wenyewe wata feel proud kuona kabisa kwamba uwanja umeitika namna hii. Akiangalia watu anaona kabisa kwamba hii mechi ni mechi ya kirafiki, lakini watu wameamua kuja. Kwa hiyo nawaomba Watanzania tushirikiane kwa namna ya kipekee, sote ambao tutavutika na kesho siku ya mapumziko kabisa. Kesho sikukuu ni siku adhimu ya kutoka na familia, kwa sababu Taifa Stars inacheza. Kwa hiyo kwa pamoja tufuate kile kilicho bora na tuangalie namna ambavyo talanta za vijana wetu kufuatilia na kuendelea kuwazungumzia katika himaya nzuri. Na upo mwamko mkubwa sana tofauti na zamani. Sasa hivi mwamko ni mkubwa sana, na pia nimshukuru ndugu yangu Haji Manara kwa namna ambavyo anaendelea kuipambania timu ya taifa kwa kupitia kamati ndogo ya hamasa, na swaiba wangu hapa Wilfred Kidao na kamati nzima yote ya hamasa kwa namna ambavyo pia wamewezapo kuninject na mimi niingie kwenye kusogeza gurudumu. Na ndio utu, unapopigania jambo la nchi unakuwa unaingia kwenye himaya sasa ya kwamba wewe ni mpambanaji. Na